Mwingine ni Captain Kizinga, what a player ndugu yangu.
Yes, mashine ya boli. What a player, mashine ya boli imetua Dar es Salaam Young Africans. Na ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaomba Mungu sana viongozi wetu watuletee wachezaji ambao watatufikisha mbali zaidi. Na wachezaji waliotambulishwa, hakuna mwana Young Africans hata mmoja ambaye amedoubt kuhusu utambulisho wale wachezaji. Ni wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji wa daraja la juu, wamekuja na shughuli yao kila mmoja anaifahamu. Hakuna asiyefahamu shughuli ya bwana mdogo ambaye amepita kwenye academy ya Marseille Ufaransa. Unatuletea chombo imetoka Marseille Ufaransa. Unatuletea mtu ambaye ametoka amepita katika academy mbalimbali. Wata Shehi. Bwana, udevu huko hapa. Mimi nakuhakikishia tumepata mtu kweli kweli. Unaona namba zake zinasomaje? Ana wastani wa magoli 25. Kama katika Kutoka kwenye ligi alikokuwa anacheza.
Kutoka kwenye ligi gani hapo? Wapi?
Kwani alikuwa anacheza wapi?
Tumeona, Mwaka jana amecheza msimu wapi, ligi gani?
Kwani tulikuwa tunaona anacheza? Lakini namba si umezisikia pale?
Mwaka jana amecheza
huko alikokuwa anacheza mimi sijui.
Wewe unachojali namba.
Mimi nachojali namba, na ukweli wamesema pale namba zake. Wastani wa magoli 25. Na huko alikokuwa anacheza ni katika nchi ambazo zimeendelea kimpira, tofauti na kwetu. Kama katika nchi iliyokuwa imeendelea amefunga wastani wa magoli 25. Je, katika ligi yetu sisi kwa atafunga magoli mangapi? Maana yake kwenye wastani wa magoli 40 50 anaweza kayafikisha. Kwa hiyo tumepata jitu kweli kweli la kwenda kupachika magoli. Mimi naamini ile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi imempata mwenyewe. Ile tuzo ya man of the match mara kadhaa mfululizo imempata mwenyewe. Labda tu wewe binafsi. Yeah.
Yalikuwa madili mengi yalikuwa yakihusishwa na Young Africans. Girumugisha, lakini pia vile vile Peter Shalulile. Madili hayo yanaonekana yametupiliwa mbali kabisa. Young Africans kwenye swala la kibunda wameshindwa kufikia pale ambako vilabu walikuwa wakihitaji kufika ili muweze kupata huduma za wachezaji hao.
Nani kathibitisha kwamba zimetupiliwa mbali? Bado watu wanaishi kwenye tetesi. Tuambie wana Young Africans. Tumeambiwa bado wachezaji wawili. Tuwe watulivu kusubiri hao wachezaji wawili. Jezi namba 6 na huyu mchezaji ambaye Ali, afisa habari wa Young Africans, amesema katika wale wachezaji waliokuwa wanahisiwa na wachambuzi yumo. Sasa tuangalie ni nani
wale wachezaji waliokuwa wakihisiwa na wachambuzi.
Wachambuzi wamesema Girumugisha kamalizana na Young Africans, Aziz Ki kamalizana na Young Africans, Peter Shalulile kamalizana. Tusubiri tuone Girumugisha, Aziz Ki, Peter Shalulile na wengine, je, wamemalizana na Young Africans? Lakini nachoamini mimi, naamini katika maneno ya Ali kusema nilivyomposti GSM na engineer nikanyosha mikono, maana yake amemaliza usajili bora barani Afrika. Na niwaambie tu kama Young Africans tumefanikisha dili la Girumugisha, niwaambie mashabiki wa Young Africans, niwaambie viongozi wa Young Africans, tunahitaji GSM zamu yake kutambulisha.
Unasema
GSM zamu yake ya kutambulisha imefika. Kama mawata player na yule wata shabiki wametambulishwa na Harris. Sasa huyu wata balaa itakuwaje? Huyu anakuja kutambulishwa na GSM, na GSM haongei sana. Bana saini hapo, akishamaliza Yanga bingwa anaondoka. Mtabaki wenyewe mnajua mnafanyaje. Si hatari kama umeshindwa kuifunga Young Africans msimu huu uliomalizika, hutaifunga Yanga tena. Nakuhakikishie Yanga hii inakwenda kuwa kama Bayern Munich, tunachukua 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 tena.
Yanga hii inakwenda
kuwa kama Bayern. Mara ya sita tunakwenda kuchukua tunachukua tunachukua tena, kwa sababu GSM anawekeza pesa. Shehe, nenda kaangalia ile jezi ya Young Africans ya mazoezi tu iko namna ile, na unaambiwa mtengenezaji wa jezi ile yule bwana katokea Ufaransa. Maana yake Young Africans tunakwenda kuvaa mashabiki wa Yanga jezi ambayo imetengenezwa kiwanda kimoja na jezi ya Vitinha, jezi ya nani yule pale mwingine nani? Mbappe, timu ya taifa ya Ufaransa. Jezi ilikotengenezwa yao ndio ya kwetu imekwenda kutengenezwa pale. Jezi ya mazoezi ndio ile. Jezi yenyewe weka 1000 moja. Bora ukakope hata kwenye kausha damu huko. Jezi hii sikupite. Wallahi nakwambia. Ni jezi balaa. Alafu anakuja Kisugu anakuambia anacheza kabisa. Amka na Kisugu nakwambiaje hii jezi ya Simba balaa. Jezi imetoka Kariakoo. Jezi ya mazoezi unatoka Kariakoo unakwenda kuwatambia watu. Kitambaa chepesi kile kabisa.
Umewaona lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha mali kwenye mechi yao ya michuano ya Kagame, uliwaona lakini?
Ai bwana, ile kweli mali. Yule Osman Wabuza. Ah, yule hatari. Osman Wabuza, teka la mabao. Teka la mabao. Osman Wabuza, teka la mabao.
Unamleta mchezaji yeye na goli anakosa, alafu unasema kwamba umeleta kitu ambacho akitambulishwa tu wanaume nywele zote zitanyonyoka. Labda mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba nywele zimenyonyoka, tumeona kwa steka lile pale.
Oh, umeona besela zile, lakini
Steka la Buza. Striker wa Buza.
umeona ngoma zinakula besela zile,
Yaani unacheza na timu kama ile dhaifu hali. Mimi nikuhakikishie ile timu iliyocheza na Simba kama ingekuwa imecheza na Yanga kwa watashe, mimi nakwambia wale wangefungwa hata goli 20. Nakwambia timu mbovu, halafu Simba anashambulia yeye, na uzuri wamewatumia wachezaji wao wote ambao wamewasajili. Maana yake usajili uliousajili wewe ndio umeutumia
na wengine hawakucheza.
Sawa, lakini asilimia kubwa amecheza. Tumemuona Kevin Nashon kacheza, tumemuona Kevin Nashon alisaidia nini Simba?
Umeiona lakini shughuli yake. Umeiona shughuli yake.
Alisaidia nini? Kwa sababu mimi naona ni mchezaji wa kawaida sana. Tunapozungumza kwamba katika soka la kisasa unatakiwa ulete damu changa, ulete wachezaji ambao watakuja kuonyesha kitu tofauti. Wewe unamleta mchezaji ambaye ana misimu 11 amecheza kwenye ligi, anatoka hapa anakwenda hapa, anakuja kukuofa nini? Anakuja kukusaidia nini? Lakini ni kwa sababu hatukatai, labda kwa sababu Wallace Karia ametoa nafasi ya wachezaji 40, pengine atawafaa. Atawafaa, yes. Lakini niwaambie, ni bora waende, nafasi bado anayo, waende wakamchukua Njita wa Azam. Wakamchukua Njita wa Azam. Na niwaambie, wengi hamuitazami Azam, hamuiangalii. Niwaambie Azam, ongeleni sana kwa usajili mzuri. Kama mmeleta wachezaji pengine kutoka Ufaransa na kufuata nyayo za kaka zenu Young Africans, mimi niwahakikishie Azam FC uhakika wa namba yenu namba 2 kwenye msimamo wa ligi na ligi kumalizika upo. Usajili mlioufanya, hakika namba yenu namba 2 ambao mlipokonywa na Simba FC, Simba Sports Club, namba yenu mnaichukua. Na Azam FC tutamuona mwakani akicheza klabu bingwa. Nafasi yake ya pili anairudisha.
Mbona madharau Simba kiasi hiki?
Simba
Kaletso hujamuona?
usajili.
Naondoka na wawili watatu wale.
Hebu mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe umeifahamu umeangalia michuano ya CECAFA, si ndio? Hivi kwa timu kama ile iliyokuwa inacheza na Simba, Simba wa kushindwa kupata magoli kwa timu kama ile? Niambie wewe, una chama. Yaani mimi nikwambie, nenda kaangalie. Osman Wabuza anawekewa mali na Clatous Chota Chama, hujaona? Chama wakati anaiweka mali anaiangalia huku anajua kabisa bao. Alafu mwisho wa siku sio bao. Chama mwenyewe anashika kichwa namna hiyo, anasema da, wana Simba wamepigwa. Wana Simba mmepigwa. Teka la mabao. Osman Wabuza. Jamani, bado nafasi mnayo. Fanyeni usajili. Fanyeni usajili. Yaani kwa namna hii mtaendelea kulalamika GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi kutoka kwa GSM wanaharibu ligi imetoka. Sasa hivi mmehamia kwenye sehemu nyingine. Hatuhitaji mpaka kufikia mwisho wa ligi tuanze kusikia anaanza kulaumiwa Wallace Karia, bodi ya ligi, tumeukosa ubingwa kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi wetu mnawafahamu. Waamuzi wetu mnayajua madhaifu yao. Si umeelewa? Waamuzi wetu hawana utofauti na Julio. Waamuzi wetu hawana utofauti na Julio. Leo hii wewe ambaye umeachwa na Mashujaa, wewe ni mwalimu, pengine bado usajili unaendelea, unaweza ukatakiwa na timu yoyote, unaenda kusema kwamba wewe ni Simba na ulishawahi kuuza mechi. Maana yake ni kwamba unawaonyesha Watanzania kwamba hata ile mechi ya Simba na Mashujaa, maana yake ni kwamba uliuza. Wewe ni kocha, na hao ndio wa ligi yetu wadharauliwe, na hao ndio wanafanya wachezaji wengine wazawa wasiaminiwe. Yuko mchezaji, mimi nilikuwa najiuliza kama angekuwa na mapenzi na Yanga upande wake ule pale, Simba asingekuja kutoboa kiasi kile. Yaani Simba anakwenda kupata sare, anapita kwake, magoli yote anapita kwake. Maana yake ni nini? Hawa wanapandikiza vipandikizi. Acheni mapenzi kwenye kazi, fanya kazi. Niwapongeze sana Mashujaa kwa kumuondoa kazi, kwa sababu anaonekana aliuza mechi za Simba.
Bwana, nimalize na hili hapa, mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wananchi.
Naam.
Kitu gani haswa ambacho mnachokihitaji kuelekea siku ya Jumapili ya tarehe 2?
Asante, nashukuru, na hili naomba nilizungumze kwa utulivu sana. Niwapongeze wagombea wote ambao wanakwenda sasa kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwenda kuiongoza Young Africans. Natambua kwamba wote ambao wameomba nafasi hiyo wana deserve. Ni sisi kuangalia ni nani na nani ambaye tunaweza tukampa nafasi. Lakini kuna kitu kimoja kimeendelea siku ya jana, sijakipenda. Yuko moja kati ya wagombea hao wajumbe, mtu mmoja anamwambia Kuna watu wanashindwa kulipa ada kwa sababu ya hawa ambao mmewaweka, mmewapa kipaumbele ma influencer. Aliyekwambia mtu alipi ada ni nani? Wewe unawajua watu ambao walipi ada? Sio, umeelewa? Leo hii anajitokeza yule mgombea anasema ndapo nitakapochaguliwa hawa ma-influencer wote na wafyeka. Sio, umeelewa? Yaani wewe ni mgombea unasema hawa ma-influencer mimi nitawafyeka, hawa ni machawa. Yaani mjumbe unakuja kuomba kula kwa kina Kizinga unatukashifu. Unasema sisi ni machawa.
Kwamba wewe ni chawa Kizinga.
Mimi unaniita chawa kutumia vyombo hivi vya habari. Watu kutoka Katoro wametuma bei gani? Nimekuonyesha bei gani wametuma. Wametuma pesa nyingi kwa ajili ya kuwapatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Watu 20 kutoka Katoro wametuma fedha zao na kwenda klabuni kuwakatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Wewe ni mgombea ambaye hutufai. Umekaa kwenye klabu yetu, ulikuwa ni mjumbe lakini hufai. Siwezi kukutaja jina, lakini ulichokifanya jana kwenye kikao cha jana Magomeni hutufai, na tutaendesha kampeni, hautachaguliwa.
Mtaje wewe.
Siwezi kumtaja.
Mtaje.
Nifuate nje ya kamera nitamtaja.
Mtaje kisu.
Yaani wewe umekaa muda mrefu.
Amekukera sana.
Yaani wewe tangu umechaguliwa kuwa mjumbe unakwenda kutukashifu sisi. Nguvu yetu sisi ni kubwa. Leo hii hapa nasema jamani, wewe ambaye unataka kadi ya wanachama, nitafute mimi, ni njoo DM. Wanakuja hivi. Na idadi ya wanachama takriban 18, fedha zao ninazo kwenye simu. Na kwenda klabuni kwenda kutoa. Unaniita mimi chawa.
Na una nguvu kuliko mjumbe.
Na mimi nina nguvu kuliko mjumbe. Hupiti. Kwanza hujatusaidia chochote wewe.
Ni nani huyo?
Hujatusaidia chochote, ondoka. Nafasi yako atachukua Isa Mangungu.
Mtaje
Nafasi yako atachukua Isa Mangungu, atachukua Priska Kishamba.
Tuambie ni nani? Tuambie ni nani?
Huyu ni wa zamani, unaondoka mzee.
Zamani kati ya
Anaondoka, hatutakuchagua. Huwezi kututukana mainfluencer, unaondoka wewe.
Amekudharau sana.
Ametudharau.
Ni nani?
Unaondoka.
Ajira yake inaanza na nani?
Jina lake linaanzia na G, mtajua huko mbele. Asanteni sana.